Hatimaye kundi la watalii 55 kutoka katika taifa la Ugiriki walioamua kukodisha ndege kuwasili Tanzania kwa ajili ya kushuhudia vivutio mbalimbali kutoka katika taifa hili tayari wamewasili leo Agasti 4 mwaka 2023 kupitia kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro cha kimataifa maarufu KIA. Wakija hupitia katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro maarufu KIA. Je, mipango yake ikoje kwa ajili ya kupokea wageni hawa? Christopher Makatobe ni mkurugenzi mkuu wa uwanja huu kwa maana ya Kadiko, anatanabaisha hayo vyema.
Sasa hizi tuko kwenye high season kama mnavyofahamu, kipindi cha high season cha utalii. Utalii kwa kweli umeshamiri sana. Uwanja wa KIA tunajionea maajabu kila kunapokucha. Watalii wameendelea kuongezeka kwa wingi sana. Nikianza tu kwa data za haraka haraka, tulivyokuwa tunafunga mwaka tarehe 30 Juni, mwaka wa fedha, tumekuwa na abiria 927,000, na kabla ya uviko 19 mwaka 2019 tulikuwa na abiria takriban 780,000. Kwa hiyo mnaona dhahiri kwamba namba ya abiria imeongezeka pakubwa sana, yani tumepita zile namba za tunaita pre-COVID, namba za abiria ambazo tulikuwa nazo kabla ya janga la uviko 19. Hii ni bachi kubwa, sijawahi kuona bachi kubwa. Mara nyingi wanapanda ndege za hizi nyingine za commercial airlines kama Qatar au nini, lakini kuwa na charter kama hii ni mara ya kwanza naona inafika hapa Kilimanjaro. Yeah. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana na tutaona charter zingine zinakuja, na kama mnavyojionea sio hizo tu, kuna wale mamilionea msiwasahau kule ambao wanakuja na ndege zao wanapaki, wanaenda polini kujivinjari, kwenda kuona vivutio vyetu. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo. Hapa Kilimanjaro tunapokea wageni wa kila aina, matabaka ya kila aina, wenye hela sana, mamilionea na wale wa kawaida ambao wanakuja kwenye charter flights kama hizi hapa. Kwa hiyo sisi ni all weather. Kwa sasa tunapokea watalii wengi na miruko ya ndege imeongezeka because hii ni high season. Kwa mfano KLM anatua mara 6, Qatar anatua mara 12. Kwa hiyo kuna nani mwingine, Kenya Airways mara 5. Kwa miruko ya ndege imeongezeka kutokana na ongezeko la wageni ambao wanataka kuja kwenye kanda yetu ya kaskazini. Kwa hiyo tumeona maongezeko kama hayo na sisi tunafurahia na tuko tayari kuwapokea wageni.
So wanaenda siku 21 kwenda dunia mzima. Kwa hizo siku 21, Tanzania, Serengeti ni part of the package. Economy ina improve sana, hata sisi kama tour operators baada ya COVID sasa tunaona kuna improvement kubwa sana, maana impact iko kubwa sana. Wageni wengi wanataka kuja hapa zaidi, especially Afrika.
Pia tumepata wasaa wa kuzungumza na watalii mbalimbali waliowasili katika siku ya leo kutoka mataifa mbalimbali ikiwemo China na Marekani. Wao wanaeleza kwa nini wameichagua Tanzania.
We are doing in our lives, so we want to enjoy this trip a lot.
Is that first time to be in Tanzania?
Yes, in Africa in general, first time.
Why you choosing Tanzania?
Because of the big animals that are everywhere.
And because it's close to Zanzibar.
Also because of the beaches in Zanzibar, yeah.
Yes.
And I want to see the animal with the river crossing and the migration, see the whole animals. Yeah, we cannot see that in the other, to see the animals. That's the main reason I'm here, to have a good time.
Inaelezwa kwamba kwa bara la Afrika, Tanzania ni nchi ya tatu kwa kupokea watalii, huku ikitanabishwa kwamba ongezeko la watalii limeongezeka kwa asilimia 42. Hapa tunaelezwa kwamba kwa siku moja tu idadi ya wageni kutoka katika mataifa mbalimbali nje ya Tanzania wanafikia 2000 tofauti na hapo awali. Kutoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro maarufu KIA, mimi ni Apollo Benjamin Kiiti. Hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake Daily News Digital. Pale Instagram tunafahamika kwa jina la HabariLeo_TZ. Magazeti yetu ya Kiswahili ni HabariLeo, magazeti yetu ya Kiingereza ni Daily News.